Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anayokuta tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada QueenDarleen. Kuna video moja hapa QueenDarleen akiwa anaimba imba taarabu. Watu wasema kwamba jamani, huyu dada ameshashindwa kabisa ku move on kutoka kwa Isiaka Mtolo. Bado mapenzi yanamtesa, bado anatamani kumpata huyo mwanaume, lakini Sabla ndo kashaweka mizizi sasa pale. Sasa hivi Sabla hataki kuachia kabisa hata kidogo. Kama mwanzoni alilegea Sabla ukamchukua, this time unaambiwa haufurukuti, utafanya kila kitu lakini hauwezi kumpata. Watu wanamwonea huruma, wanahisi kama vile bado anatamani kumpata Isiaka, lakini wengine wanasema kwamba QueenDarleen yeye mwenyewe ndo aliamua kumwacha huyu mwanaume baada ya kuona kama vile malengo na vitu vingine ambavyo alivyokuwa akitarajia kutoka kwa Isiaka hakuvipata kwa wakati, akaona sasa wa nini. Alafu pia yani mwanaume tunagombania na mwanamke mwingine, halafu na mimi pia niendelee kuwa naye, ikabidi ampige chini aendelee na maisha yake mengine na sio kuendelea kung'ang'ania mwanaume wa kugombania. Akaona kwamba haina maana yoyote kukaa tunapambana tunagombana kwa sababu ya kutaka penzi la Isiaka Mtolo wakati wanaume wapo wengi kede wa kede. Sasa wanasema kwamba yeye kama yeye ndo aliamua kumwacha na sio kwamba labda Isiaka aliamua kumwacha huyu mwanamke. Isiaka na bado anampenda, lakini QueenDarleen ndo ameshaamua kukaza. Tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti, hapo tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa.
Ngamia wangu anifae jangwani, nimemwombea dua tusiishie njiani. Pie tushamchinja. Ngamia wangu anifae jangwani, nimemwombea dua tusiishie njiani. Pie tushamchinja.
Kama kuangalia Juma Lokole akaja akasema kwamba huyu dada jamani, halafu akacheka tu, akasema kwamba si mtu ajitokeze jamani, ampende huyu dada, amsahau ex wake, maana inaonekana anateseka kweli kweli. Wasema ex wapi na mzigo bado, Mr anakagua kimya kimya, kila siku anakujaga huyu mwanaume kumzagamua, halafu anakuondoka zake. Wasema kweli, maana anateseka kweli kweli huyu dada. Kama vipi ajitokeze mwanaume mwingine ampende basi amuoe. Wasema anateseka wapi na maisha kwa nyumba ya huyo ngamia wake. Queen ni queen tu, hakuna kuteseka kwa raha zake. Mwacheni dada watu, hawezi kuteseka. Anasema nyumba ipi, nyumba ipi ipo Kimara huko anakaa Sabla. So kwamba anateseka wakati huyo bwana anamposti Snapchat kila kukicha. Mbona amposti mke wake mkubwa? Jamani acheni wivu. Huyu mwanamke anapendwa sana na Isiaka. Ndio maana Isiaka mara kwa mara kwenye Snapchat ukipita utamwona amepostiwa QueenDarleen na sio Sabla. Wasema aliyekwambiwa kupostiwa ndo kupendwa ni nani? Aliyekwambia kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii ndo kupendwa ni nani? Wasema sisi kama angekuwa ampendi anamposti wa nini bana? Na inajulikana kama kaachika, ukiona hivyo bwana huyo ujue haja move on, bado anakupenda, ndio maana anakuwa anakuposti posti, anakukumbuka. Wasema kwamba waambie baby mama wanachokilazimisha ndo hakiwezekani. Hivi mtu utaachwa aendelee kukwambia anakupenda afa anakupost kwenye mitandao ya kijamii, huyo bado anampenda. Wasema chizi hao, maana anavyotamba QueenDarleen, angekuwa kaachwa angetamba bwana, angetamba bwana. Anamposti kwa mapana na marefu, vipapa vingine havisauliki. Wasema kuna kitu Wasema kwamba dada Swahili hili ndo maana halisi nyota imekufa. Halafu pia sikio la kufa halisikii dawa. Huyu dada ameshaachwa, ni bora akubali tu kwamba mimi nimeachwa na aweze kumove na maisha yake mengine. Wasema humjui vizuri QueenDarleen, mzungu sana huyu dada, alafu ana roho nzuri kupindukia. Huyu dada mimi nampendaga sana. Wasema kwamba huyu yule ana jamani. Wasema kwamba Sabla ana type na kudelete na kurekodi video na kuzidelete pia. Yaani akionaga QueenDarleen kafanya hivi basi naye anataka atembee na upepo. Wasema kwamba anaishi na the real, anaishi the real, yeye sio kufake. Anakupenda bure QueenDarleen, nakupenda sana we dada.
Sabra ana type na kudelete leo. Sabra Mami the Brand tumbo linamsugua kweli kweli huko. Anatamani kuposti, anatamani kuandika makala ndefu ili aposti na yeye pia akiimba tarabu, lakini ndio hivyo QueenDarleen kashamuwahi. Wasi kwamba Mungu asinijalie niyapitie haya jamani. Mimi najuta kweli kweli, sitaki kuingia kwenye ndoa ya mke mwenza. Wasema nakupendaga sana bure QueenDarleen. Wasi kwamba habari kwa okay. Wasi kwamba mtu mzima hovyo wala hajiheshimu. Wasi kwamba sinipate mke mwenzangu na mimi jamani tuchambane, mimi napenda mambo haya. Lakini wenzako naombea wasipate, la wewe unasema upate mke mwenzio maana unapenda mambo hayo. Okay. Wasa kwamba umemchinja akakuchinja. Wasa kwamba jamani Juma Lokole huyu dada yako ana hali mbaya, analazimisha furaha lakini anaonekana kabisa hayuko sawa. Wasema zilipendwa nyie wala hamna tena nafasi. Ngamia kachinjwa Idi. Wasema kwamba ngoja akusikie kiboko yako na msubiri kwa hamu sana. Mama wa Blandi usiingie IG jamani, napata tabu kuwa na data na kuzima. Wasema kwamba jamani, yani akili kama kaka yake Mondi wallahi. Wasema la huyu hapana. Wasema kwamba huyu naye, wasema kwamba kazuri lakini mziki umemshinda maskini, amebaki kuongea majungu tu ya umbea umbea. Wasema huyu naye hawezi, wanahangaika kuachia ngoma, yeye anahangaika na mapenzi jamani. Hii ndio maana kapotea, hata kuwa dancer Diamond hamtaki. Wasema anamfananisha dada yake Mondi na ndio yeye QueenDarleen au sio yeye jamani. Wasema nyie, tumeshaleta mzigo karibuni. Okay, matangazo ya biashara. Wasema kwamba QueenDarleen ameshaishiwa, hana chochote, hana chochote, hana mbinu tena huyu. Wasema kwamba Juma Lokole huyu dada yako anafanya kazi gani kwani siku hizi? Mbona kama vile mziki umemshinda? Anafanya kazi gani kwani siku hizi? Mziki umeshamshinda. Kama vile yupo yupo tu jamani, haelewi chochote jaise. Haelewi chochote, kama vile yupo yupo tu jamani. Hizo mimi naweza nikasema zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, na wewe comment yako hapo chini hapo, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya tokea makengele unagusa mara moja. Baada ya hapo unakuwa kisha kabisa unakuwa turn on notification kila tunapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa hizi ambazo daily sisi tunapita nazo kwa wakati. Kuna baadaye endapo ja akibrace. Mimi naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye anahakikisha kila siku unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once usimi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi.